Lakini mshikaji wetu ambaye likija suala la pesa anaonyesha sifa kubwa sana, Floyd Mayweather ameamua kununua tiketi zenye thamani ya shilingi bilioni 2 kwenye hizo fainali za Super Bowl. So mshikaji wetu ametuonyesha kabisa kwamba yeye kutumia pesa ndio starehe yake kubwa ambayo ameibakiza hapa duniani, lakini tumeona sometimes huwa anatoka toka sana, ukiachana tu hata na hizi Super Bowl, hata michongo mingine, yani zile event nyingine nyingine ambazo zinakuwa zinahusisha wasanii wakubwa au event kubwa kuanzia pale pale Plus One au sehemu nyingine, basi moja kwa moja Floyd Mayweather huwa anatoka huko. So hiyo ndio starehe yake kubwa kinoma noma. Nikasema sio mbaya sana, na sisi kibongobongo tuko na mabondia, na inasemekana kwamba mchezo ambao unaingiza pesa nyingi, taja michezo mingine yoyote tafadhali, usisahau mchezo wa ndondi. Sasa basi kibongobongo tuko na mabondia wetu, simu hazitaita kwa mshikaji wetu Mwakinyo, ziite kwa Kiduku, si ndio? Eh? So toa Kiduku anatuchana hiyo hiyo baba. Toa Kiduku anatuchana kuhusiana na yeye starehe yake kubwa hapa duniani, au akiwa ameshaachana na akiwa hajaingia kwenye michongo yake ya tiza au kufanya mapambano na vitu vingine kama hivyo, akiwa ghetto, akiwa kitani kwake, starehe yake kubwa ni ipi au inafanana na ya Floyd Mayweather?
Napenda sana kusikiliza mziki, pia napenda design kuangalia angalia TV, sana sana kuangalia movie au bongo movie, sababu na pengine napenda sana kulala, muda mwingi sana natumia kwenye kulala. Hivyo.
Mshikaji wetu akisikiliza muziki, akicheki movie na kulala, yeye ndio moja ya starehe yake kubwa sana. So tusishangae kuto kumuona kwenye kumbi za starehe na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku ya jana tarehe 8 mwezi huu ilikuwa ni siku ambayo tunaadhimisha miaka kadhaa toka amefariki mshikaji wetu ambaye ni noma kabisa kwenye mchongo mzima wa basket. Hapa namzungumzia Kobe Bryant ambaye alifariki mwaka 2020. So ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa pili kutimiza hii miaka 4 moja kwa moja mshikaji wetu wakaamua wamfanyie heshima kubwa sana. Heshima ya kwanza ni kumchongea sanamu ambayo lina muonekano wa moja ya pose ambayo alikuwa anaitumia sana kipindi ambacho anacheza mechi zake, lakini na heshima ya wamezipa heshima zile namba ambazo alikuwa anazivaa kwenye jezi yake kuanzia namba 2, namba 8 pamoja na namba 4, zote zimepewa heshima na majina ya watoto wake yote yamechorwa kama tattoo kwenye hilo sanamu. Nikasema sio mbaya sana, watu wengi sana wameenjoy kuona kwamba Kobe Bryant anachongewa sanamu. Tukawa tunajiuliza kwani yuko kwenye mpira wa kikapu amefanya kitu gani kikubwa hadi ionekane mshikaji wetu heshima ya kuchongewa sanamu inamuhusu. So mwanetu Ephraim Donald, kwa sababu ni mkali wa michongo mizima ya ligi ya NBA, atatuchana Kobe Bryant mambo yake matatu ambayo ni unique kinoma noma.
Unapomzungumzia Kobe Bryant unazungumzia one of the iconic figure ambao wamewahi kucheza mchezo wa basketball. Wako ma legend wengi sana ambao wamepita kwenye mchezo wa basketball wakiwepo kama kina Kareem Abdul-Jabbar, akina Wilt Chamberlain, akina Michael Jordan, akina Mark Malone, lakini Kobe Bryant naye ni miongoni mwa hao legends. Vitu vitatu ambavyo vinamtofautisha Kobe Bryant na unaweza kusema kama na wachezaji wengi sana na ni iconic figure zake. Kitu cha tatu kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehudumu katika timu moja Los Angeles Lakers kwa zaidi ya miaka 16. Ni mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba loyalty katika modern basketball sasa hivi ni ngumu sana kumuona mchezaji mmoja akihudumu kwa timu moja kwa muda mrefu sana. Lakini Kobe Bryant tangu aingie kwenye draft pick ya mwaka 1996 yeye alihudumu mpaka 2016. All Star yake ya mwisho ilikuwa ni 16 na ndio mwaka ambao alistaafu. Kwa hiyo zaidi ya miaka 20 alikuwa na Los Angeles Lakers. Ni kitu ambacho kinamtofautisha yeye na mastaa wengine. Kitu cha pili, alikuwa ni a family person. Unaambiwa wachezaji wengi sana akiwemo LeBron James, Stephen Curry, alikuwa ni mtu ambaye ni rahisi kufikika. Nikisema a family person, sio tu kwa familia yake, lakini hata kwa wachezaji wake katika organization ya basketball. Alikuwa ni mtu ambaye kama akipata tatizo wenyewe wanasema easy to reach. Issue ya kwanza kabisa ambaye inamtofautisha Kobe Bryant na watu wengine wote wa basketball ni Mamba mentality. Yani unavyosikia neno Mamba mentality, ndio yani muasisi wake alikuwa ni marehemu Kobe Bryant. Mamba mentality wenyewe alikuwa anakuambia pass the ball to Kobe Bryant and get out of the way. Yani game ilikuwa ikiwa very tight, unampa mpira Kobe Bryant, yeye anaenda anafanya shughuli. Na hiyo Mamba mentality ndo kitu ambacho wachezaji wengi sana wanataka sasa hivi utaona kwenye modern basketball wanajaribu kukopi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuibeba timu katika career yake ya basketball. Amebeba mataji matatu na Los Angeles Lakers akiwa MVP, yani mchezaji bora wa msimu mara moja, lakini mataji matano. Famous trophies, famous season yake ilikuwa ni 2010 Ambapo alibeba taji lake la tano. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mamba mentality imemtofautisha kabisa na imemweka katika kategori yake peke yake Kobe Bryant. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinamtofautisha na vinamfanya apewe heshima kubwa Kobe Bryant.
That is.